Ina noma kama kawa kama dawa Usman anaitwa Adventure, mmoja kati ya wanamuziki kutoka TMK ambaye anafanya vizuri. Jamaa ana muonekano sana wa kisanii na anajua kujibrandi, lakini pia ni mmoja kati ya washikaji ambao ukikutana akipiga show yake ni hatari sana. Usman Adventure kama Adventure, mmoja kati ya wakali wa Bongo Flava ambaye anakuja poa kwenye game kama kawa. Mimi namheshimu sana huyu jamaa katika kazi yake ni design na vile ambavyo anajibrandi basi inakuwa ni mzuka kinoma noma. Au bana, karibu kwenye show hii. Ni DSM Flavor kama kawa, na ni time ya kupiga story na wageni ambao tunao hapa ndani, wanamuziki wa Bongo Flava ambao tunapiga nao story, ambao wako hapa ndani, wako tayari kuzungumza na sisi sasa hivi, na inakuwa mizuka kinoma noma, na inakuwa ni noma kama noma na burudani ya kutosha kama ilivyo kawaida, au sio bana? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema kwanza bana, karibuni sana bana.
Bwana asante.
Shukrani sana kaka.
Mzuka,
Mzuka.
Mzuka baba.
tuko vizuri
Bwana tupo gudi bwana mkubwa.
au vipi eh?
Ya Mungu anabariki.
Za mtokako wanangu.
Ya, yani Mungu anabariki tuseme.
Haya, tuanze na wewe au sio bana?
Inshallah.
Kwanza unaitwa nani? Watu wanatamani kukufahamu.
Ya mimi naitwa Mjomba Boya na Boya sofa. Ya Mjomba Boya kama Boya, kama mtu anavyojiita Simba, Chui, na sio wengine wasanii wa Singeli tumeamua tujiite maboya. Kwa hiyo mtu anaweza akanichukulia Mjomba Boya akajua Boya labda fala ama bwege. Boya sofa.
Tupunguze ukali wa maneno, au sio bana?
Okay.
Sawa sawa, Mjomba Boya kama Mjomba Boya. Na mwanangu nawe unaitwa nani?
Naitwa Abi Love.
Abi kama Abi, au sio?
Yeah.
Sawa, sisi nataka tuione safari ya mziki kutoka kwa Abi kwanza, au sio bana? Abi, hebu tuambie safari yako ya mziki imeanzaje anzaje mpaka umekuwa sasa mwanamuziki ambao unatafuta nafasi ambayo wanamuziki wakubwa wanayo?
Kuimba mimi nimeanza nikiwa na miaka 7.
Ndio.
Na mwalimu wa kwanza alinifundisha mziki ni mkubwa wangu, ni mama yangu. Nilipofika miaka 15 hivi 16 nikaingia kwenye kituo cha Mkubwa na Wanawe.
Ndio.
Nikawa msanii pale almost miaka 5 kitu kama hicho. Tukafanikiwa kutengeneza kundi ambalo linaitwa The Soul.
Okay.
Ya, tukapambania ndani ya ile kundi. Mwenyezi Mungu akupanga tu tuwe pamoja mpaka leo. Ikatokea masuala fulani hivi kundi likavunjika, ila nao niko peke yangu. Ya, hiyo ndo safari yangu ufupi ya muziki.
Sawa. Kwa sababu umepita pale kwenye lebo kubwa ya Mkubwa na Wanawe, tunafahamu ukubwa wa Said Fella, diwani wa Kilungule, au bana, tunafahamu ukubwa wake alionao kwenye mziki na kawashika mkono wanamuziki wengi sana.
Yeah. Yeah.
Nini kilishindikana upande wako wewe na umekaa pale takriban miaka 5 mpaka 6?
Ni kitu kimoja ambacho watu mnashindwa kuelewa. Mkubwa na Wanawe si kituo tu cha kutoa wasanii.
Ndio.
No. Mkubwa na Wanawe ni kituo ambacho kinapokea vijana wenye vitu alafu kinawaongezea vitu. Kwa hiyo sasa ni jukumu lako ukishapata kwa kitu ambacho umeongezewa kutoka ndani ya Mkubwa na Wanawe au kutoka nje ya Mkubwa na Wanawe. Na wengi wasiokijua kwa kuna wasanii wengi sana wakubwa ambao wengi hawajui kama walipitia Mkubwa na Wanawe, lakini nao wametoka nje ya Mkubwa na Wanawe.
Ndio.
Ila mwanzoni walikuwa msanii wa Mkubwa na Wanawe. Kwa hiyo ni jukumu lako kutoka ndani ya Mkubwa na Wanawe au kutoboa nje ya Mkubwa na Wanawe.
Ndio.
Yeah.
Jukumu lako upande wako likoje sasa?
Jukumu langu mimi mwanzoni nilitegemea kuwa nitatoka nikiwa ndani ya Mkubwa na Wanawe.
Kwa hiyo kutoka kwako ilikuwaje? Umetoka salama au kuna chochote kilichokuwa kinaendelea ndani ya kituo cha Mkubwa na Wanawe?
Yeah. Kutoka nimetoka salama, ila ilikuwa tatizo liliingia baada ya kumaliza mtihani wangu form 4, kwa muziki ndio ikawa maisha yangu. Kutokana sikupata marks za kwenda 5 na 6, ila nilipata marks ambazo zilikuwa zinaniwezesha kwenda chuo. Kutokana na ufukara wa wazazi wangu wakashindwa kunisomesha, wakashindwa kuniendeleza kimuziki. Kwa hiyo mimi sasa nikaona, yani kishule nikaona sasa muziki ndio utakuwa ni maisha yangu.
Okay.
Sasa baada ya Mkubwa na Wanawe kuhamishwa kupelekwa Kilungule, alafu mimi nakaa Temeke, na kutokana bado nilikuwa mdogo sina kazi, kipengele cha kupata nauli kikawa kigumu. Kwa hiyo inanibidi sasa nipige na mguu kutoka Temeke mpaka Kilungule.
Mbagala hiyo.
Ushanielewa?
Lazima zako upite Buza, ushuke pale chini sijui kwa Mpalange hapo, ukipandisha ndo Kilungule kwa diwani Said Fella au vipi?
Sawa.
Changamoto ilikuwa ni nauli.
Sasa changamoto ilikuwa ni nauli. Sasa shida ikazaliwa hapa. Nikawa naenda kule Mkubwa na Wanawe na miguu. Sasa ikatokea sasa ratiba. Unajua swala ratiba lile ambalo tutawaita mpaka ilitokee swala la kurekodi.
Ndio.
Ushansoma. Sasa lile swala likawa linatukamisha sisi ambao tuko mbali. Kwa unaweza kwa mfano unakuta unapigiwa simu njoo rekodi. Unafika pale. Sio ushanielewa? Ukishafika pale kurekodi yanatokea matatizo, baba akija kukuona Fella, mbona kijana huyu kama anazingua, maana anakuja inatokea wiki aji. Sio ushanielewa? Kumbe kuna ratiba ambayo inakubidi paka uitwe uje.
Sasa mkubwa akishakuona kama vile anajua ukijana uko serious na muziki, yani anakuja kwa kujisikia yeye. Si ushanielewa? Muona kwa swala kama lile pale Fella akachukulia, kijana vipi huyu? Sijui unanielewa? Bahati nzuri au mbaya, marafiki zangu wakaniambia, bwana ndugu yangu, mkubwa anakuchukulia kama wewe, yani tuseme hauko serious.
Hauko serious.
Hauko serious. Nikasema, kwani haijulikani kama kuna ratiba ya kuja? Akasema hamna. Hilo huenda hajui. Sijui ushanielewa? Sasa ikatokea sasa kuna swali ikatokea ndani ya ofisi, likatokea kwa bahati mbaya sisi wasanii kwa wasanii ambao tulikuwepo ndani, kutokana unajua mkiwa watu wengi afu especially vijana, kuna mambo mengi yanatokea ndani ya kambi. Ya ikatokea kuna swala fulani likatokea.
Swala gani?
Hiyo ni siri ya kambi kaka.
Asimeamua kuyasema bana.
Siri ya kambi unajua unaweza ukasema lakini uweze ukafungua yale kuwepo ndani kwa sababu si nidhamu ya kambi.
Sawa, sio mbaya au vibana. Sisi tunafahamu kwamba Said Fella ni mtu mmoja ambaye ni msikivu na uaga yuko karibu sana na wanamuziki wake anaowatengeneza.
Yeah.
Wewe ilikushindwa nini kumwambia Said Fella kwamba hapa sasa kuna tatizo la uongozi kutoka kukuambia kama kuna ratiba?
Yeah.
Nini kilikushinda?
Nilikuwa mtoto.
Anyway, kupitia +255 Global Radio siku ya leo, hebu jaribu kumwambia Said Fella au sema ambaye ndio CEO au sema wa kituo cha Mkubwa na Wanae kwamba yale matatizo ambayo ulikuwa unayaona au sema nikiyafanya mimi kwamba ratiba ndio ilikuwa inanibana, lakini utoto ulikuwa umechangia kutokukufikia na kukupa taarifa kwamba ilikuwa inasababishwa na uongozi ambao uko chini yako.
Mi kwa kumpelekea salamu Fella, nahisi Fella anazijua hizo vitu, anavijua. Kwa haina haja hata kusema sijui hivi, Fella mwenyewe analelewa kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko mimi. Hilo swala analelewa, ndio maana hata leo mimi nina uwezo wa kwenda Mkubwa na Wanae nikapokelewa kama kawaida.
Lakini mimi nataka nijue experience ambayo umeipata Mkubwa na Wanae, kile ambacho umetengenezwa pale Mkubwa na Wanae mpaka hapo ulipo. Mkubwa na Wanae ina mchango gani zaidi kwako?
Wakati naingia Mkubwa na Wanae nilikuwa najua kuimba na kuandika tu na freestyle basi. Ila sasa hivi na produce, napiga kinanda, napiga gitaa, na uwezo wa kuimba live hata masaa 10 peke yangu stejini.
Unatutisha wewe, ngoja kwanza. Mimi bana niko tofauti sana. Unajua mimi bana mimi mtu wa tofauti sana. Na hii DSM Flavor bana.
Yeah.
Mimi ni mtu wa tofauti.
DSM Flavor.
Hebu twende kwenye biti hii. Nataka nione uwezo wako kweli yaliyomo yamo. Biti nakataa inakuwaje hapa? Bana, noma kweli. DJ Chizo. Noma kweli.
DSM Flavor.
Bana, tuingie kwenye biti hapa bana, kama vipi? Tuingie kwenye biti hiyo. Zile biti zako zote zimekataa.
Nikisema nitakufa kisa mapenzi, Mungu nitamkosea, maana labda nina hufa kuona mwenzangu nyumba inamdondokea. Mimi najua sina thamani tena, utanikumbuka, nishatenda wema, hata niende zangu utanikumbuka. Zana moyo he mwaya he, najua amekuumiza, ila yupo Mungu Baba, najua atalipiza. Pole sana moyo maya, najua amekuumiza, ila yupo Mungu Baba, najua atalipiza.
Tuanze tu nyingine mwanangu.
Ya mzee.
Chukua hiyo nani biti katuwekee biti kule. Alafu tuenzetu au vibana.
Chukua bi.
Bana, lakini pia tuko na mjomba Boya hapa ndani, au sio bana?
Zipo kwenye simu.
Tuko na mjomba Boya pia.
Ya.
Mjomba Boya ni vipi?
Bwana ni fresh mkubwa, nashukuru sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Tunapenda tumtangulize yeye.
Tumesikia safari au sio bana ya kuingia kwenye game kwa mwanamuziki Abi kutoka zamani alikuwa akipiga Mkubwa na Wanae, sasa hizi anafanya kama solo artist au sio bana? Safari yako na wewe ikoje?
Bwana safari yangu mimi imeanzia nyumbani Temeke kabisa. Afu mimi nilikuwa dancer kabisa. Na bado sijaacha hizo harakati nafanya kwa sababu hata muziki wa singeli unahitaji kudance pia. Kwa hiyo mimi safari yangu ilianzia kwenye dancing, nikakutana na mtu kama Adventure. Adventure alinichukua mimi nikiwa mdogo na nilikuwa natamani na mimi nipate hata mashindano dance 100 100 wapi, lakini hivyo vitu nilikuwa nakosa kwa sababu ya umri na maisha ambayo nyumbani nilipokuwa naishi, kwa sababu nyumbani Yombo kabisa ndani ndani. Ya, kwa hiyo nafasi nikanakosa, nikakutana na Adventure akanisaidia, akaanza kunifundisha muziki, lengo mimi niwe dancer yake na nifanye makubwa pia na vitu vingi hivyo tuliongea. Kwa hiyo safari yangu ikaanzia hapo, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amenibadilisha na mimi leo mjomba nimekuwa nafanya muziki wa kwangu sasa.
Sawa. Umeingia moja kwa moja kwenye muziki wa Singeli. Kwa nini kuingia kwenye Bongo Flava kwa uingie kwenye Singeli?
Ya dance kuna kipindi niliacha kwa sababu ya majukumu, mimi na mtoto mmoja, mimi ni baba. Ya, niliacha dance kwa sababu mambo yalikuwa hayajakaa sawa. Kwa hiyo nikarudi home. Baada ya kurudi home nikaachana na hizo habari, lakini Mwenyezi Mungu pia akanikutanisha tena na mtu kama Kibige. Kwa hiyo baada ya kukutana na Kibige ikanibidi sasa mimi niendeleze dance yangu. Kwa hiyo nikaanza na dance, lakini dakika za mwisho nilikuwa nachukua ndugu zangu ambao nilikuwa nafanya nao mbali, lakini tukawa tunapishana, labda huenda Mwenyezi Mungu hajapenda tuwe wote kwenye zile harakati. Mwisho wa siku nikajikuta nipo na watoto sasa, inabidi sasa niwafundishe watoto ili mradi nisikwame kwenye safari yangu. Lakini pia na watoto kuna majukumu mengine, wazazi na mimi tulikuwa hatujaenda sawa. Kwa hiyo na watoto pia wakanikimbia, nikabaki peke yangu. Mwanangu akanishauri sasa, kwa nini usiimbe sasa mjomba? Nikamwambia bwana, kuimba sio kitu cha lele mama bwana, mwenyewe unaelewa mkubwa. So leo ukiniambia nianze kuimba wakati hiyo hata hizo feeling nilikuwa sina. Akaambia sasa unafanyaje sasa mjomba, utakuwa upo tu kila siku, wewe upo tu na maisha yako tu haya haya, naangalia sasa tunafanyaje? Basi nikamwambia basi kinachotokea hapo mbele mimi tu niangalie dance yangu inakuwaje. Lakini mwisho wa siku maneno yake muda mwingine nilikuwa akiniambia siwezi kuyasikia kwa muda ule, lakini kikaa naona mbona Kibigi kama ananiambia kitu. Kwa hiyo feelings napata feeling on time, najikuta napenda kwenda studio, napenda kusikiliza beat nzuri, nikajikuta naandika ngoma. Ngoma yangu ya kwanza nimeandika inaitwa Dada Noma.
Noma.
Ya, Dada Noma.
Sawa. Mimi bana, watu wengi wanasemaga kwamba mziki wa Singeli mara nyingi bana ni mziki wa kiuni sana. Na hata ukienda kwenye Singeli lazima kwenye show yake lazima kutatokea ukorofi kwa namna moja au nyingine, watu watatoleana visu, mapanga na vitu kama hivyo. Sasa wewe umekuja kwenye game ya Singeli, unataka kubadilisha kwa mtindo gani mpaka watu waamini kwamba sio mziki wa kiuni?
Bwana, muziki wa Singeli bwana sio muziki wa wauni. Sema ni muziki asili. Sawa, tunajivunia na sisi kuwa na muziki wetu asili wa Singeli. Kwa hiyo mashabiki sio wote tu, kwa sababu Singeli nayo imegawanyika. Kuna Singeli flavor, kuna Singeli mchiliku, kuna Bakola. Wanangu wa Bakola hujua ndio wanaitaga fujo, wanatuharibia hadi sisi wakina mjomba Boya.
Bakola ikoje hiyo?
Bakola wale wanangu pampalila pampalila, unajua zile ni mambo kibao, yani ile kwamba ile yani hata kama huna voko vipi, mradi urushe wauni timu moja moja mbili mbili tatu, piga makofi wanangu, mikono juu, panga juu, ndio hizo. Kwa hiyo zile za time moja ndio show ambazo zinafanyika sana Uswahilini wapi, na pia watu ndugu zangu pia nao wanapataga nafasi pia, lakini wanashindwa kubadilika pia. Na mashabiki kama unavyojua, mtu huwezi kumzuia kitu ambacho anakipenda, akisikia ule mziki unamchanganya, kwa hiyo mambo mengine yanatokea. Ila mimi mjomba Boya nimekuja kufanya mziki wa Singeli. Mziki wa Singeli nataka niufanye tofauti pia.
Au vipi eh?
Yeah.
Sawa. Mjomba Boya, hapo kuna kadi nimekuwekea. Ichukue hiyo kadi.
Thank you mkubwa.
Hiyo kadi bana, wewe ndio utakao uitumie bana. Unaona bana, kwenye mziki wa Singeli, unadhani mwanamuziki mkubwa yupo kwenye Singeli anazingua, na hiyo nafasi unahisi kabisa kwamba anabahatisha na haitendei haki, unampa kadi nyekundu, afu kwenye hiyo nafasi unaenda kucheza wewe. Unadhani nani anakula kadi nyekundu? Ionyeshe kwenye kamera hapa, afu tuambie kabisa nani anakula kadi nyekundu.
Bwana, mimi bwana, hii hapa kadi nyekundu hii mimi namuonesha Dulla Makabila.
Nani?
Dulla Makabila.
Kwa nini Dulla Makabila red card?
Ya muziki wa Singeli asili yake kwanza angalia, unatoka Uswahilini, sawa.
Ndio.
Ya hata Dulla yenyewe ametoka Uswahilini.
Ndio.
Tumeishi naye maana yake nyumbani kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa shabiki wake, akipanda juu pale, mimi nipo chini. Dulla wa sasa hivi sio Dulla wa zamani. Tunatamani tumuone Dulla mweusi, sasa hivi tunamuona Dulla mweupe. Anazingua kweli. Hii kadi umenipa mkubwa nampa yeye.
Yaani zamani ilikuwa Dulla
Dulla mweusi, tunatamani tumuone Dulla mweusi, sasa hivi tunamuona Dulla mweupe. Unajua muziki wetu sisi hauhitaji vitu vingi. Brand ni kitu muhimu, lakini sio paka mwanaume sasa, yani uwe sasa unakula madiclozone, sasa unakuwa kule. Yani anazalilisha nyumbani. Japokuwa yani nyumbani kwetu sisi kuna asili moja.
kivipi?
Leo mimi mjomba nipo hapa sasa.
Nyumbani kwenu wapi?
Nyumbani kwetu bwana sisi Temeke. Ya, Temeke sisi tuna kawaida moja. Temeke wanakukubali hata kama hujafika, na pia wanakuamini na pia wanakugea. Lakini wasanii wanajisahau kama Dulla.
Yaani akiwa amepata nafasi nzuri, sawa, ana stick sehemu nzuri, anaisahau nyumbani, basi na maisha yake ya nyumbani anakuwa anabadilisha, kwa sababu ndo msanii lazima ubadilike, lakini huwezi kubadilika vyote. Unajua wauni nao wana lawama zao. Hizo lawama za mashabiki na lawama za nyumbani. Mimi najua leo hii Dulla akija Temeke akifanya kitu na mimi nikisimama nikifanya kitu, mimi namkanyaga dakika 2.
Pazito. Kwa hii red card moto mwekundu umekwenda kwa Dulla Makabila, au sio?
Official, official, official.
Wakati anakwenda benchi mechi tatu, tuambie nafasi hiyo unaenda kuicheza kwa kiwango kipi?
Bwana, naenda kucheza kwa kiwango kizuri tu. Pia mziki wangu mimi ninaofanya, nataka ipo siku asikilize hata Mama Samia Suluhu. Yaani usiwe mziki wa singeli board, manake kuna vitu vingine sisi tunavifanya. Mtu unajua mziki wa singeli hata kwenye video basi mtu basi avae dela, ajimwagie maji. Hivyo sio vitu vya hivyo, hivyo ndo vitu ambavyo vinakuja vinatuharibia. Tuna michezo mingi tu ya singeli nyumbani tunaweza kucheza, mimi nikiwa kama dancer, sio mpaka tutumie wanawake wapotoshe. Unajua vitu vingine hivyo ndio maana tunashindwa kufika. Kwa sababu muziki wa singeli leo hii tunaangalia vijana, sawa, tunaangalia baadhi ya watu wanaopenda, wengine wanakuwa hawaupendi kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivyo. Mimi nimekuja kuikamata hii nafasi nionyeshe muziki wa singeli, basi unaweza kuwa mzuri pia hata kama bongo, yani hata kama bongo flavor vile.
Sawa. Mjomba ameongea sana, ngoja tukusikie humu. Mjomba unayoongea yamo? Hebu twende kwenye biti yako hii hapa.
Okay. Ikiwa ni mimi hapa mjomba Boya. Chaza. Nacheka kidogo. Ai. We kibige. Tena. Awe wewe e. Chaza. We kabaria. Anyamaza usilie, mke wangu nivumilie, ana riziki sipangimie, anikikosa nivumilie, na nikipata tukatumie, na ili jasho ni langu mie. Mchumba mbona unaondoka tena, kwa nini mimi unatesa? Na hiyo siku nkipata tina makeup poda ntapaka. Ona wodi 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 alaji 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 pakachi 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 na Zuchu kanipa shuga sukari uongo wo, na Zuchu kanionga paka na gari uongo wo, Wasafi mindo shemeji yao Khadija Kopa ndo mama mkwe uongo wo. Tena kinama unacheza kinuka chombeza staili fulani za kibega tena na Zuchu anaweza.
Weka.
Hai ashagara babosika wewe ndo mama sita na mjomba nishafika na kunja paka andika masniki wafunika demu kule Insta mixa paka Twitter kibie piga picha twatambie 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 twatambie.
Mjomba Boya.
Ai chaza tena michezo ya kichina zungusha kiuno chako fanya ujazima tingisha ilo na Simba.
Basi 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 mjomba, hebu tukae humu kwenye nyimbo yako.
Thank you.
DJ Kikoti, Kikoti. Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Tena nikikosa leo leo, najua kesho nitapata muziki, nitapanda cheo na heshima nitaikama na walolosema leo, najua kesho atafyata. Wegabu mchunge mkeo, siku hizi mbuzi wanang'ata. Kwa lupa kwa lala ndo zetu, kujirusha kwa lalupa ndo zetu. Wanawake zao na si tunao wetu, wana pesa zao na si tuna za kwetu. Nauliza hapo vipi? Hapo vipi? Dundo kali beli kali nikiingia pale kwa kigo wanangu hapo vipi? Hapo vipi? Zinga kali pisi kali natamba nao wanangu hapo vipi?
Utaua mjomba, utaua mjomba.
Hapo vipi?
Bana uko vizuri sana, big up mjomba. Hebu mpe na huyu naye tuone inakuoje. Yomo yamo kutoka kwa Abi naye tumsikie hapa au vibana, tuyajue tunayoyafanya nini, mpango umekaaje au vipi? Abi pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia huwa anachanganya changanya, au sio?
Yeah.
Abi long time alikuwa mkubwa na wanaye, sasa anafanya kama solo artist. Twende humu.
Nilishia sauti kidogo, sauti kidogo. Yeah.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah, mama gaga, moyoni naumia. Wegabi, sikia maneno. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbewe. Huenda punde roho yako ikadunda, ikaja siku kaja nipoza moyo. Mama wewe mwenzio naumia. Sikia maneno ya vijana, twende sasa. Nasema mara 10 uone na kubania, bora lawama kuliko ndugu fezea. Tunapoelekea wachumba wameenea, kama hujatupia wanakuchomorea. Awe uvo ulivo wewe watakuona mshamba, acheki nilivong'aa japo sina mavumba. We asiwezi kwenda na wewe sababu ja uramba. Wanasema yani mwanangu tule nyumbani sababu ja uramba. Sikia wewe nasa ila sawa, nasikia umeolewa mama, tena una mtoto umefanana naye sana, nakupa ongela mama, mi bado nipo naendelea kupambana, mi ndo yule ulondanganya unanipenda, kisa umaskini ukaniacha ukaenda, ulitaka nyama ulishindwa kula mlenda, mwisho wa siku kanitoloka ukae.
Weka Global hapo. Abi.
O jamani, dada dango sombe bia mi ndo chura spasa ya Global
Oyo. Inaitwa Global Radio.
Wewe tuendelee ama tusiendelee?
Twende Abi.
Sambaga zako wananijua nishadanga kiraba. Twende tarabu.
Twenzetu.
Nasema ukimuona shemeji yako uishi kujipitisha.
Shemeji yako wewe. Kujipitisha wewe.
Ukimuona gaga shemeji yako uachi kujipitisha.
Itakuwa fanidozo. Haya ni mambo ya Daboya.
Tena koma iwe mwisho wako, uachiwe kujipitisha.
Hey! +255 Global Radio.
Muheshimu shemeji yako, la sivyo nitakuadabisha.
Oh.
Limekuchoma we.
Tunabadilika, tunabadilika, tunabadilika. DSM Flavor.
Mwambieni dada yenu ajanikomoa.
Hey!
Anasema je, badala ya kujengana eti mapenzi hayalazimishwi, na ni siri ya watu wawili, wala sikuwa mbishi alivyonikata kimwili.
Twende. Wawili tu. Salehe Ali Paula mwambie Amosi.
Hata juzi niko kwa mama Winnie na kunywa zangu chai vitumbua, kasambaza za chini chini, eti bado ninamsumbua.
Hey! Ikawaje mzee? Akasemaje?
Oya Gabi, unalinga unalinga una nini wewe?
Una nini wewe?
Sikia maneno we.
Bwana Global Radio DSM Flavor kwa hewa.
Nasema tamu kupendwa naye, tamu hujasikia, tamu kupendwa naye.
Hey!
Sema tamu kupendwa naye, tamu tamu kupendwa naye.
Kupendwa na nani?
Sema maneno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazogea.
Tumeyazoea. Tumezoea.
Mpenzi wangu mubaya, kwani nawahusu nini?
Hey!
Shepu yake mbaya, hivi nawahusu nini?
Wo!
Mdangaji maraya, wawe inawahusu nini? Wameshika pabaya, na mwaka huu lazima chuchumae. Wameingia cha kike, we cha kike Simba, wameingia cha kike, cha kike.
Wa! Anaitwa Diwani Saidi Felo na kati ya kata ya Kilungule.
Naipenda Simba mshabiki wa damu, wenzenu sitaiona Simba mshabiki wa damu.
Wewe tena. Hey! Kigoma mnasikia?
Naisema Simba mshabiki wa damu, mwenzenu sitaiona Simba mshabiki wa damu.
Wazee wa Simba Sport.
Naipenda Yanga mtoto wa Jangwani, we nasema we tuendelee ama tusiendelee?
Jike la Tembo sikia Yanga. Hebu twende hapo kwenye Yanga kidogo.
Naipenda Yanga mtoto wa Jangwani, wenzenu sitaiona Kigoma leo tunawafunga. Sema na ukijijua una bando smartphone ya nini wewe?
Bale, hebu weka kitu cha Global Radio. Global Radio.
Nikupigie pesa ya Global Radio.
Tumalizane na dakika 3 bado.
Taralala.
Masikio nimeziba furaha leo naipata, wanauliza upo wapi unachosikiliza, nipo chembamba ila najiona kibaba, utamu wetu mwenzenu naupata Global Radio. Wewe ka unaipenda Global Radio piga kelele moja.
Habari noma sana, big up brother kama kawa. Mmoja kati ya wanamuziki wakali kinoma noma kutoka Temeke. Zamani alikuwa kwenye kundi la The Soul ya mkubwa na wanaye, sasa hivi anafanya kama solo artist kwa mara ya kwanza ndani ya Plus 255 Global Radio kwenye DSM Flavor, akafanya makubwa akiwa na mjomba Boya. Bwana, mimi niwashukuru sana. Bwana Boya, mtu akitaka kutafuta kwenye mtandao wa kijamii anakupataje?
Thank you. Bwana, mimi Mjomba Boya hivyo hivyo, Instagram Mjomba Boya, YouTube Mjomba Boya, page zangu zote Mjomba Boya.
Asante. Abi,
Audio mic unanitaka?
huyu ni Abi lakini sio Abi Kulo. Sababu
Yeah, mimi ni Abilove, Abilove. Yeah, Abilove.
sawa.
Audio Mark ni Abilove, Instagram Abilove, YouTube Abilove. Yani kiufupi mtandao wote unaojua wewe, unaojua wewe nipo kwa jina la Abilove. Yeah, mtu sihangaishane.
Au vipi eh? Basi sawa. Mimi bana nimemaliza bwana. Saleh Jembe, mimi nashukuru.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Sauti pandishe juu, wala hautajutia. Tunajali furaha yako 24/7. Global Radio ipo kiganjani mwako, inakufikia popote ulipo. Kwa habari na burudani, Global ipo juu. Matukio ya ng'ambo na ndani, Global ipo juu. Washa na utege sikio kwa Global Radio, Global Radio, Global Radio, Global Radio.
Plus 255. Keep it locked. 24 hours a day, 7 days a week. It's Global Radio.